Kutokana na ili janga la dunia lililotoka, Bwana akafanya miujiza, kaliondoa hili.
Limekwisha.
Kwa hiyo hatuna budi sasa kufanya na kumshukuru kidogo, ili aweze kutujalia au kumshukuru.
Basi ngoja kwanza mimi nianze kumwomba Mwenyezi Mungu.
Ndio,
Tunaanza kwa kusema Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa kutuondolea hili janga. Sisi waja wako tunasema tunashukuru sana. Tunanyanyua mikono juu kwa kukushukuru wewe Bwana ulio juu. Kwa sababu hili janga lilikuwa tatizo kidogo, ila tunashukuru sana sababu ametumalizia salama, limepita. Na tunamshukuru sana. Kwa kusema hivyo nimemaliza, alhamdulillah. Naweza kuendelea.
ndio,
Umalize malize kidogo.
ni vizuri sana, maana Bwana akatoa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, akasema kwamba kila kitu mna mamlaka ya kufanya kitu chochote bila kuwasumbua kwa nguvu zako. Jesus kafanya miujiza. Nikiangalia parokia 36 inasema nimewapeni nguvu vijana na kufanya maombi ya nguvu kwa niaba ya kupinga ushetani wote ambao umetuandama hapa duniani. Akatupa na imani kwamba Watanzania tuwe makini na tumuombe yeye na kumshukuru pale ambapo anafanya maajabu yake, katenda miujiza, katuondolea hili gonjwa la corona, katuwekea kinga kabisa. Hapa corona inadunda. Yaani sasa hivi corona inaweza ikadunda kwa sababu ametupa kinga ya kuboresha na kutoa magonjwa yote na kutoa mapepo. Akatoa mamlaka ya kusema kwamba mtapata matatizo mengi, ila kwa nguvu zangu naweza nikaepusha vitu hivyo, vitakuwa vinapita mbali, havitaweza kuwasumbua tena kutokana na mambo tuliokuwa nayo kwa jina la Yesu. Nikaangalia tena kwenye mkurasa wa 32. Mkurasa wa 32 unasema gonjwa limeisha na hakuna tatizo kabisa mbele yetu. Nani wewe? Hiyo ndo nguvu ya corona.